Wadau katika sekta ya elimu wanalalamikia changamoto za pesa shuleni, wakisema baadhi ya shule zimeshindwa kukidhi malipo ya mahitaji yake ya kila siku. Shule kadhaa sasa zikilazimika kushindwa na mzigo wa madeni, huku wasambazaji bidhaa wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Hata hivyo, waziri wa elimu George Magoha akipuuza uhaba wa pesa, akisema pesa zimeshatumwa kwa shule.
Hali ya wasiwasi inazidi kugubika shule nyingi nchini kutokana na madai ya ukosefu wa fedha kufika kwenye akaunti za shule kukidhi mahitaji mbalimbali za shule hizo nchini. Walimu wakuu wakilazimika kutafuta mbinu mbadala kutokana na hali ngumu ya kifedha, kando na mbinu mwafaka za kuwalipa wanaosambaza bidhaa shule zao, kwani wanasema serikali ingali kutuma fedha za kufadhili elimu ya mwaka 2022 mwaka 2023. Katika shule ya upili ya wasichana ya Kereri, naibu wa mwalimu mkuu Kennedy Gichana akitusimulia jinsi hali ilivyo shuleni wakati huu.
We have challenges in running the school because of lack of the funds.
Gichana anasema hali hiyo ngumu pia imechangiwa na gharama ya juu ya bidhaa sokoni.
This financial year, we have been able to partly pay our creditors who are supplying us with the required goods in the school.
Taswira kama hiyo ikionekana kukumba shule kadhaa, japo waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha akionekana kukinzana na semi za wakuu shuleni, akisema serikali ilikwisha tuma fedha hizo wa mwaka wa fedha 2022 2023.
This government released money to schools before the schools reopened. I said this such a long time ago that I may not be quite clear how much, but it was well in excess of 16 billion. We always ensure that that money is in schools before the children open.
Wadau wa elimu sasa wakisihi serikali kuingilia kati suala la wakuu wa elimu kote nchini.
The last they received these funds were the last quarter, the fourth quarter of the financial year 2021-2022. We are coming to an end of first term, but our schools have not received a penny.
Albert Omweri ni mmoja wa waliosambaza bidhaa katika shule za upili Kisii. Anasimulia changamoto wanazopitia.
Kitu moja nilikuwa ninaomba ya kwamba sisi kama supplier, hii kazi imekuwa ngumu na wanafunzi lazima wakule. Na wanafunzi unajua sometimes hawataki kujua kama hakuna pesa.
Ikiwa imesalia tu wiki moja kabla muhula wa kwanza kukamilika rasmi, washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu wanazidi kutoa wito kwa serikali kuingilia kati suala hili, kwani hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika shule kadhaa nchini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.